Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu watazamaji, tukiendelea tena katika darsa yetu ambayo inahusiana na sira za watu wema. Al-Imam Abu Ubaidah rahimahullahu ta'ala ni mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alimpa sifa nyingi njema ambazo tunatakiwa sisi kama Waislamu tuwaige watu kama hawa wema, watu waliokuwa wacha Mungu, watu ambao walikuwa Allah subhanahu wa ta'ala aliwabariki katika umri wao na katika uhai wao, wakawa na ilmu kubwa, wakaweza kuitendea kazi ilmu yao. Na ndio maana hata mmoja katika washairi pia akasema, alilmu mirathu nabii kadha ata fi an-nassi wal ulamau hum warathuhu. Alilmu mirathu nabii, elimu ndio mirathi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika maandiko. Wal ulamau hum warathuhu, na wanachuoni ndio warithi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ma waratha al-mukhtaru ghayra hadithihi fina fadhaka mata'uhu wa athathuhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakurithisha kwetu sisi isipokuwa ile ilmu ambayo kaiwacha na hadithi zake, na hiyo ndio rasilimali ambayo katuachia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Al-Imamu Abu Ubaidah kama tulivyotaja katika darasa iliyotangulia, alikuwa na sifa nyingi sana nzuri za kuweza kujigeza kwake yeye. Pia katika sifa ambayo aliyokuwa nayo ni alfirasatu. Alfirasa hii ni sifa ambayo inatakiwa iwepo kwa viongozi wetu. Mtu ambaye anaongoza au anaisomesha pia wanafunzi, basi anatakiwa awe na tabia ya alfirasa, sifa ya firasa. Firasa maana yake ni kugundua, kugundua na kujua tabia ya mtu, kujua tabia ya mtu, kujua ule undani wake. Ukaweza kumfahamu kwamba mtu huyu yuko katika sifa fulani, ili uweze kutaamal naye kwa mujibu wa zile sifa alizokuwa nazo. Na ili utakapokuwa wewe unagawa zile wadhaifu kazi kwa watu, basi unajua kwamba kazi hii inanasibiana na mtu fulani. Lazima kiongozi awe na tabia kama hiyo, asiwe ni mtu ambaye anabahatisha bahatisha. Na ndio maana hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisifika na sifa hii. Si kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakurupuka katika kutoa kazi au kutoa vyeo kwa masahaba zake. Alikuwa anajua kwamba huyu anampa kazi hii kwa sababu anastahiki kuchukua kazi ile. Na ndio maana hata mara moja alipokuja sahaba anaitwa Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, alikuja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika kwa mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah istamilni, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, nifanye kwamba mimi ni kiongozi katika moja ya miji ya Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua tabia ya Abu Dharr al-Ghifari, akamwambia, ya Aba Dharri, ewe Abu Dharri, innaka la dha'ifun, hakika wewe ni dhaifu, wa innaha amanatun, na kwa hakika hiyo ni amana, wa innaha la hasratun wa nadamatun yawm al-qiyama, na kwa hakika hiyo itakuwa ni majuto kwa mtu ambaye atakayechukua wadhifa kama huo, ikisha asiupe haki yake, itakuwa ni majuto juu yake siku ya Kiyama. Illa man akhadhaha bihaqqiha wa adda alladhi alayhi fiha, isipokuwa yule ambaye atakayechukua wadhifa huo akaupa haki yake na akatekeleza haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu yake. Kwa hiyo hapa utakuta kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtahadharisha Abu Dharr al-Ghifari kuchukua kazi hii ya uongozi kwa sababu alikuwa anamjua kwamba ni mtu dhaifu, hawezi kuongoza watu. Sasa tabia hii pia ilikuwepo kwa al-Imamu Abu Ubaidah rahimahullahu ta'ala. Alikuwa Imamu Abu Ubaidah akazungukwa na wanafunzi wengi, lakini kila mwanafunzi alikuwa anamjua tabia yake, anajua yale maumbile yake, anajua zile sifa zake. Ndio maana ikawa wale wanafunzi wanapomaliza kusoma kwake yeye, kila mmoja anapompeleka katika mji anaotokea, basi anakuwa anampa ule wadhifa ambao utanasibiana na ile tabia yake. Wanasema ulama kwamba walipomaliza baadhi ya wanafunzi wake wakenda wakamuuliza kuhusiana na kipi ambacho wanatakiwa wakifanye huko wanaporudi katika miji yao. Fa awsa Abdurrahman ibn Rustum an yuftiya fima sami'a minhu wa ma lam yasma' minhu, basi akamuhusia mmoja katika wanafunzi wake ambaye alikuwa ni hodari sana, anaitwa Abdurrahman ibn Rustum, akamwambia atoe fatwa katika kile ambacho kakisikia kwake yeye na kile ambacho hajakisikia kwake yeye. Kwa maana kwamba hata kama ikiwa lile swala hajawahi kulisikia ile Imamu Abu Ubaida anatoa fatwa ndani yake, basi yeye anaweza akatoa fatwa katika jambo lile, kwa sababu al-Imamu Abu Ubaida alikuwa anamwamini mwanafunzi huyu kwa ile ilmu aliyokuwa nayo, anaweza akatoa fatwa katika masala yote. Pia akamuhusia mwanafunzi wake mwingine anaitwa Abul Khattabi Al-Maafiri, Abul Khattabi Al-Maafiri akamuhusia, ambaye anatokea katika mji wa Yemen, alimuhusia kwamba atoe fatwa katika kile ambacho alichokisikia kwa ustazi wake tu, lakini asije akatoa fatwa katika kile ambacho hajakisikia kwake yeye ustadhi wake. Akamuhusia mwanafunzi wake mwingine anaitwa Abu Durar, Abu Durar Ismail bin Durari Al-Ghadamisi ambaye anatokea Libya. Alimuhusia kwamba utakaporejea katika mji wako usije ukatoa fatwa, sawa ikiwa ulinisikia mimi au hujanisikia mimi, kwa sababu alikuwa anajua udhaifu wake kwamba hajakuwa na ilmu ya kuweza kutoa fatwa kwa watu. Lakini pia ilikuwa wale wanafunzi wake anaangalia maanake ule uwezo wao. Kuna wengine walikuwa na ilmu, lakini kuna wengine walikuwa wana mauhiba, kipaji cha kuweza kuongoza. Ndio wengine akawa anawataka wanaporejea katika miji yao wawe ni viongozi katika miji ile. Kwa hiyo hii ni tabia moja katika tabia nzuri sana ambazo alizokuwa nazo al-Imam Abu Ubaida, kwa sababu yeye alikuwa ni kama kiongozi katika zama hizo kwa watu wale ahlu da'wa, ahlu da'wa wa ahlu haqq wal istiqama, walikuwa ni kama kiongozi wao wakati huo al-Imam Abu Ubaida. Pia katika tabia na sifa njema ambayo aliyokuwa nayo al-Imam Abu Ubaida rahimahullahu ta'ala ni al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar, kuamrisha mema na kukataza maovu. Kwa maana kwamba dhulma ambayo ilikuwa imeenea katika zama zake hakuwa ni mwenye kuiridhia dhulma ile. Yalikuwa maovu yanafanyika kutoka katika dola ya Bani Umayya, lakini al-Imamu Abu Ubaida japo kwamba alikuwa hawezi kuyaondoa kwa mkono wake, lakini alikuwa haridhiki na yale ambayo yanayofanyika. Alikuwa akifanya kila njia kwa ajili ya kukemea mambo yale. Mara moja wanataja maulama wa tarikh ya kwamba al-Imamu Abu Ubaida arsala wafdan min al-ulama, alipeleka msafara, kundi kubwa, jopo kubwa katika maulama ambao wengine ni katika wale waliosoma naye na wengine ni katika walimu wake. Alipeleka msafara huu ambao msafara huu ulikuwa unajumuisha shakhsia kubwa kubwa kina al-Imamu Jaafar ibn Sammak al-Abdi na al-Imam Dhammam ibn Saib na pia al-Imam Salim bin Dhakwan al-Hilali na pia Qambar na pia Al-Hattat bin Katib na pia Abu al-Hurr al-Ambari na wengineo katika wanachuoni wakubwa wakubwa ambao walikuwa katika ahlul haqq wal istiqama, katika wanachuoni wa kiibadhi katika zama hizo, ambao wote wakati huo walikuwa wanakusanyika katika mji wa Basra na wengine wanatokea katika miji mingine. Al-Imamu Abu Ubaida katika miaka ya 99 ambapo alipokuja kutawala kiongozi mwadilifu katika viongozi wa Bani Umayya anaitwa Umar ibn Abdul Aziz radhiyallahu anhu. Huyu ni kiongozi pekee aliyekuwa mwadilifu katika dola ya Bani Umayya. Alikuja kuondoa ile dhulma ambayo ilikuwa imeenezwa na wale watawala waliopita kabla yake, na akaweza maana yake kufanya uadilifu kwa watu, na akawaamrisha matajiri watoe zaka. Basi watu wote walineemeka katika zama zake. Sasa Al-Imamu Abu Ubaida alipoona kwamba huyu ni kiongozi mwadilifu, ataweza kusikiliza yale maelekezo yao watakayompa na zile nasaha ambazo watamnasihi, basi yeye ataweza kuzitekeleza, kwa sababu yeye ni mtu ambaye mutamassiku bilkitabi wa sunna, kashikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imamu Abu Ubaida akaamua apeleke jopo hili la maulama kwa ajili ya kwenda kuzungumza naye Umar ibn Abdul Aziz. Walipofika watu hawa wakuzungumza na Umar ibn Abdul Aziz, ikawa maana yake wanamtaka Umar aamrishe mema na aondoe yale maovu ambayo yalikuwa yameenezwa na watu wale Banu Umayya, na ule uzushi bid'a, uzushi mwingi ambao ulikuwa umeenea kwa wale watawala waliopita kabla yake.
Wanamtaka Umar ibn Abdul Aziz aondoe uzushi huu. Umar ibn Abdul Aziz alikuwa ni mtu msikivu, mwenye kufahamu, akawakubalia na akawaambia, akawaahidi kwamba yeye atakuwa kila siku anahuisha sunna moja na anaondoa bid'a moja. Na wanasema maulama wa tarikh ya kwamba msafara huu wa watu wa da'wa ndio ambao waliomtaka Umar ibn Abdul Aziz aondoe bid'a ambayo ilianzishwa na Banu Umayya. Bid'a gani hiyo? Ni bid'a ya kumlaani al-Imamu Ali bin Abi Talib karramallahu wajha katika mimbar za siku ya Ijumaa. Walikuwa wao maana yake kwa sababu ya ule ugomvi ambao ulitokezea baina ya Ali na baina ya viongozi wa mwanzo katika Bani Umayya, basi walikuwa hawaridhiki wao kutoa khutba za Ijumaa isipokuwa wamlaani al-Imamu Ali bin Abi Talib katika mimbar za Ijumaa. Wanasema kwamba ni adatun, ni ada ambayo nashaa alaiha as-saghir, anakulia nayo mtoto mdogo, wayamutu alaiha al-kabir, na alikuwa anafia nayo mtu mzima. Maana yake ni ada ilichukua muda mrefu sana, lakini watu hao wakamnasihi Umar bin Abdul Aziz aondoe bid'a hii mbaya ya kumlaani al-Imam Ali bin Abi Talib. Al-Imam Umar bin Abdul Aziz akakubali na akaondoa uovu huu, na ikawa badala yake, badala ya kusoma maana yake ile laana ya Imam Ali bin Abi Talib, inasemekana kwamba akaweka badala yake aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Pia ndugu zangu Waislamu, katika mambo makubwa sana ambayo alisifika nayo al-Imam Abu Ubaida rahimahullahu ta'ala katika zama zake, ni mtu ambaye alikuwa na subra kubwa sana, ni mwenye kuridhika na yale makadirio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana kwamba alifikwa na matatizo mengi sana katika zama zake, kwa sababu wale viongozi ambao walikuwa wakitawala katika zama zile walikuwa wakimpiga vita kila yule ambaye anayewapinga katika misimamo yao. Kwa hiyo walikuwa wakiwatesa watu, wakiwatesa maulama, wakiwaweka jela, wakiwaua wengine na mengineyo mengi ambayo waliyafanya hawa Banu Umayya. Kwa hiyo Abu Ubaida rahimahullahu ta'ala ni mmoja katika wanachuoni ambao walipata mateso kupitia katika daulatu Banu Umayya, lakini akaonyesha yaqini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na subra kubwa juu ya yale matatizo ambayo yalikuwa yakimfika. Wanasema maulama wa tarikh ya kwamba al-Imam Abu Ubaida katika miaka ya 90, miaka ya 90 kabla ya kufa Al-Hajjaj bin Yusuf, Al-Hajjaj bin Yusuf alitoa amri wafungwe wengi katika wale watu ambao walikuwa wanampinga yeye. Kwa hiyo mmoja katika watu waliofungwa ni yeye al-Imam Abu Ubaida na wengineo katika ahlu da'wa, akiwemo Dhumam ibn Saib. Dhumam ibn Saib na Abu Ubaida walikuwa katika jela moja, wakawa wanapata mateso makubwa sana katika ile jela, kiasi ambacho wanasema kwamba kana la yusmahu lahum idkhalu ta'ami min al-kharij, ikawa hawaruhusiwi kuingiza katika jela ile chochote kile katika chakula ambacho kinatoka nje, wanatakiwa wale kile kile chakula ambacho kinachokuja mule ndani. Fakanu la yakuluna illa sha'iran wa milha, walikuwa wao hawali isipokuwa ngano na chumvi. Angalia, mtu anakaa muda mrefu jela, kila siku analishwa ngano na chumvi. Na wanasema mara moja waliagizia chakula kutoka nje, chakula kizuri, wakaletewa kuku wa kuchoma na mikate, lakini walipokuwa wamehisi kwamba labda wale walinzi wa ile jela wamejua kwamba watu fulani wamechukua kile chakula, pale pale walichukua kile chakula wakakiingiza katika choo ili wasije wakajulikana kwamba wamekula chakula kile. Lakini pia wanasema kwamba kana la yusmahu lahum idkhalu shay'in hadidi, ilikuwa hawaruhusiwi katika jela hiyo kuingiza kitu ambacho kina makali. Kwa hiyo ilikuwa si ruhusa mtu kuingia na kiwembe au kuchukua mkasi au kuchukua kisu, chochote kile ambacho kina makali, basi si ruhusa kutumia katika jela. Kwa hiyo wanasema walikuwa wakati mwingine wanahitajia pengine kukata sharubu zao au kukata nywele, basi ilikuwa hawawezi kukata. Mtu anaweza akakaa pengine na masharubu yakawa ni makubwa, Mpaka inasemekana kwamba baadhuhum kana yaqusu sharibahu biasnani, baadhi yao walikuwa wanatumia meno yao kwa ajili ya kukatia masharubu. Na ilikuwa ndevu maana yake ni chafu mpaka kufikia kwamba ndevu zile zinaingiwa na chawa, wanapozikumuta zile ndevu zinatoka chawa kalmatari, kama mfano wa mvua. Kwa hiyo alikuwa anapata mateso makubwa sana. Sasa ilikuwa Dhammam bin Saib wakati anapata yale mateso anakasirika sana, anapata dhiki. Basi Al-Imam Abuu Ubaidah anamwambia, ala man tadhiqu ya Dhammam, kwa nini unapata dhiki? Unamlalamikia nani ewe Dhammam? Unatakiwa usubirie katika matatizo haya, kwa sababu haya ni katika mambo min azmi al-umur, ni katika mambo ya wajibu kwa mtu ambaye anailingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah kwa leo tutafikia hapa, tutakuja kuendelea katika darasa ijayo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.